Bwana Fiston Kalala Mayele anaendelea kuwasha moto huko kwenye ligi ya Misri na klabu yake ya Pyramids. Bwana, mpaka sasa tunavyozungumza, toka Fiston Kalala Mayele amejiunga ndani ya klabu ya Pyramids kwenye michezo ya ligi, sasa hivi tunazungumza na magoli matatu. Bwana, leo tumeshuhudia klabu ya Pyramids ikicheza mchezo wa ligi kuu soka nchini Misri na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Bwana, miongoni mwa magoli hayo matatu Fiston Kalala Mayele ameweza kuscore ama kufunga magoli mawili kati ya matatu ambayo Pyramids wameweza kuyapata. Bwana Fiston Kalala Mayele aliingia kambani dakika 45 zikiwa zimeongezwa dakika 2 kabla ya mapumziko, lakini pia goli la pili ambalo limefungwa kwa upande wa Pyramids limefungwa na Faith dakika ya 48. Fiston Kalala Mayele dakika za jioni kabisa akaja akaingia kambani dakika 85 na kuweza kuifungia goli la ushindi klabu hiyo ya Pyramids. Bwana, baada ya mchezo kumalizika, Fiston Kalala Mayele ameweza kuchaguliwa man of the match kwenye mchezo huo, na haya ndio magoli ambayo Fiston Kalala Mayele ameweza kuyafunga leo dhidi ya Al Masry ya huko nchini Misri. Bana, baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kuweka kambani magoli mawili kama ambavyo nimekutaarifu, anakuwa na magoli matatu mpaka sasa, na tayari sasa ameshajiweka kwenye sehemu nzuri ya kuendelea kuzifumania nyavu baada ya kelele nyingi ambazo ziliweza kuwa zinapigwa na baadhi ya mashabiki kutoka Tanzania na wengine ambao pengine nia yao ilikuwa ni kutaka kumtia moyo pengine kuanza kuzifumania nyavu, na sasa ameanza kujibu kile ambacho baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema kwamba hatofunga na atakalia bench. Sasa baada ya kuscore magoli hayo bwana, unaweza kuona pia staili ya Fiston Kalala Mayele ambayo ameweza kuionyesha. Kuna hiyo staili ya kuonyesha vidole viwili alafu nyingine anafunga, yani kama anafunga hivi. Sasa hatujajua maana yake kwamba pengine ndio moto umewaka na tayari amefunga pingu na Pyramids ama inakuwaje, ama staili hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Maana wengi tumezea tukimuona Fiston Kalala Mayele akitetema, lakini goli la pili tumeona akitetema kama kawaida yake, ule mtetemo wake ambao wengi wameuzoea. Sasa baada ya ushindi huo wa Pyramids kwenye mchezo huo dhidi ya Al Masry, bwana, Pyramids wanaendelea kukwea pale kileleni wakiwa na pointi 13 wakiwa wameshakwisha kucheza mechi tano. Nafasi ya pili ni Future FC na wakiwa na pointi 9 michezo minne, wakiwa nao pia wana mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo kama wakishinda, maana yake wanalingana na Pyramids. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia utofauti wa magoli ya kufungwa na kufunga. Al Masry ambao wamepokea kichapo cha goli 3-2 kutoka kwa Pyramids, wao wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 9 mechi tano. Nafasi ya nne ni Zamalek, mechi nne pointi 8. Nafasi ya tano ni ZFC, mechi nne pointi 8. Nafasi ya sita ni Smouha Sports Club, wao wana pointi 7 mechi nne. Nafasi ya saba ni mabingwa wa ligi hiyo Al Ahly, mechi mbili pointi 6. Kwa unaweza kuona wao bado hawajacheza mechi hizo tatu. Kwa kama wakicheza pia pengine tunaweza tukashuhudia mabadiliko kwenye ule msimamo, kwa sababu ukitazama wana magoli 6 ya kufunga kwenye mechi mbili na wana pointi 6. Ukitazama Pyramids nafasi ya kwanza wana magoli 4 plus ambao wameshakwisha kufunga. Kwa hiyo hawa jamaa Al Ahly licha ya kushika nafasi ya saba wakiwa na pointi 6 michezo miwili, wakicheza michezo mitatu ili kuweza kulingana na timu nyingine, tunaweza tukashuhudia mabadiliko makubwa kama sio wao kuweza kukaa pale kileleni. Nafasi ya nane kuna Baldiat bana, wao wako nafasi hiyo ya nane, pointi 5 mechi nne. Nafasi ya tisa ni Al Ittihad Alexandria, wao wana pointi 5 michezo minne, wakati nafasi ya 10 wanashika Ceramica Cleopatra, wao wako nafasi hiyo ya 10 wakiwa na pointi zao 4 na wamecheza mechi tatu. Huo ndio msimamo wa ligi ya nchini Misri kwenye zile nafasi 10 baada ya mchezo wa Pyramids dhidi ya Al Masry kuweza kutamatika. Kwa hiyo mimi nimeona nikusogezee pia taarifa ya Fiston Kalala Mayele ambaye ameendelea kuzifumania nyavu, lakini pia ambaye ameendelea kuwaonyesha wale mashabiki ambao pengine wali Walikuwa wanatamani kuona Mayele hafungi na anakaa benchi, basi ameweza kuwajibu kwa vitendo baada ya kuweza kuscore magoli hayo mawili. Komenti yako ni ipi baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kutupia goli hizo mbili? Unaweza kuweka komenti yako kwenye comment section hapo chini kuhusiana na hicho ambacho Fiston Kalala Mayele amekifanya kwenye ligi ya huko nchini Misri.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.